Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunazungumzia wema yale makampuni ambayo yanasafirisha mahujaji kwenda Maka kuhiji. Yale yanatakiwa ifanye wema mkubwa sana kwa wale wanaokwenda kuhiji, kwani wale huwa wakishakufika pale wanataka wawapokee vizuri sana kwa wema wale mahujaji, ili wapokelewe pale kwa wema na wafanyiwe huduma zao kwa wema. Na vile vile wale ambao wamefika pale hawajui maamuzi ya masuala wafahamishwe jinsi gani ya kufanya mpaka wafanikishe kwenda katika safari yao kwa wema vizuri sana, kwani wanapofanya hivyo itakuwa ni wema mkubwa sana, kwani wanapowapokea kwa wema wale itakuwa wamefanya vizuri. Kwani wema ambao unatakiwa ufanyike pale ni kuanza prosesi zote za kuwatafutia tiketi, za kuwatafutia visa. Huo wote ni wema mkubwa sana ambao unafika mpaka hadi sasa wa kuondoka. Pia wanatakiwa wawafanyie wema vile vile mpaka wafike katika safari zao, na vile vile inatakiwa waandae maandalizi mazuri sana ya kwa wema kule wanakofika katika kupokelewa, ambapo wajue wanafikia wapi sehemu husika hasa ya kufika na kupokelewa vizuri. Huo utakuwa ni wema mkubwa sana ambao wanayafanya haya mashirika ya kusafirisha katika hawa mahujaji. Huo ndio wema wenyewe, kwani vile vile wanapofikia kila mahujaji kule huwa na sehemu zao husika. Kwa maana hiyo, mkishakuwatayarishia zile sehemu husika itakuwa mmeshawafanyia wema. Baadaye pale wakishakufika, wakishakutulia, wataendelea na ibada zao kule Maka za kuhiji. Huo utakuwa ni wema mkubwa sana ambao nyinyi wasafirishaji, makampuni mnaosafirisha hawa mahujaji, itakuwa ni wema mkubwa sana mlioufanya. Lakini pale pale inakuwa haijamalizika ile mpaka watakaporudi, kwani inatakiwa muandae miandalio mbinu rasmi ya wema kabisa wanapoondoka hapa mpaka wanapofika kwa kila vituo mote mule wawe na wenyeji ambao wameshapangiwa wasipate shida yoyote. Huo ndio wema ambao unatakiwa ufanye makampuni haya husika. Kwa kweli itakuwa ni wema mkubwa sana kabisa haya makampuni yanayosafirisha hawa mahujaji, na huo ndio wema ambao utakaoleta mafanikio mazuri, na watu vile vile watakuwa wanaambizana kama kampuni fulani ina huduma nzuri. Sasa katika wema huu ndio utakaowapatia na nyinyi ile fursa nzuri ya wale watu wengi ambao kupitia kampuni yenu kwa wema mnaoufanya, kwani mnapofika kule wanafika vizuri, wanapokelewa kwa wema, wanafanya ibada zao kwa wema vizuri, na hata vile vile inapotokezea tatizo linakuwa linashughulikiwa tatizo lile kwa wema kabisa, ila bila usumbufu wowote. Huo utakuwa ni wema katika haya makampuni ambayo yanafanya hivyo, na hili kampuni itakuwa linapata sifa kubwa sana, na vile vile litakuwa linapata watu wengi sana. Huo ndio wema ambao unatakiwa ufanyike. Na vile vile katika kurudi katika safari zao vile vile mpaka wahakikishe watu wao wote waliowachukua katika kampuni ile wamefika pale na hakuna mwenye tatizo lolote. Ina maana pale ule utakuwa ni wema mkubwa sana. Baadaye ndio unawafanyia safari ya kurudi sehemu husika makwao baada ya kumaliza ibada zile, kwani pale itakuwa ni wema mkubwa sana wa hii kampuni iliyofanya ya kusafirisha hawa mahujaji. Na huo ndio wema ambao unatakikana na tujitolee, kwani hii kampuni kujitolea vile, huu ni wema mkubwa sana. Unatapata fungu lake hapa duniani na huko kesho ahera, kwa wema unaowafanya huu wa kuwasafirisha hawa mahujaji kwa wema, bila ya usumbufu wowote, bila ya shida yoyote, ya kupata tiketi zao, ya kupata visa vizuri, ya kwenda safari hapa wakaondoka kwa wema kabisa na usalama, na wanapofika kule wanafanya hija zao kwa wema na usalama, na wanarudia makwao kwa usalama kabisa bila ya hitilafu yoyote. Sasa huu utakuwa ni wema mkubwa sana wa hizi kampuni ambazo zinasafirisha hawa mahujaji. Huu ndio wema ambao unatakikana sana. Na vile vile chengine, faida watakaoipata hii kampuni, wale watu watakapopata huduma nzuri za wema kama hizo, itakuwa wanaambizana, wanapeana namba za simu, bwana, ukitaka kwenda safari hii pitia kampuni fulani, utakuwa huwezi kupata usumbufu wowote kwa wema wanaoufanya.
Biidhnillahi, kwa uwezo wa Mungu. Sasa pale wewe utakuwa unapata soko kubwa sana, na vile vile ule wema wako unaofanya unapata faida malipo kwa Mwenyezi Mungu, na vile vile soko unalolipata linakupatia riski kwa wingi. Sasa huo itakuwa ni wema mkubwa sana unaofanya, kwani wale wanaokushukuru na wale unaosafirisha wakaenda salama wakarudi salama, ule ni wema mkubwa sana unaofanya. Na vile vile wanapohadisiana kwa mambo kwa wema, ina maana wewe soko lako bado linazidi. Sasa tunatakiwa tujitahidi sana kadri ya uwezo wetu, tufanye wema na uadilifu bila ya kuwasumbua hawa wasafiri wanaokwenda hija katika haya makampuni mnaosafirisha. Itakuwa ni wema mkubwa sana, na tunaomba tujitahidi kwa hilo, inshallah na Mungu atatulipa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.